Tuangazie vuta nikuvute ya BBI ambapo kamati kuu ya mpango wa BBI imetangaza nia ya kupinga uamuzi wa mahakama ya rufani wa kutupilia mbali mswada wa BBI.
Kupitia wenyekiti wenza wa kamati hiyo ambao ni mbunge wa zamani wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, kamati hiyo kuu imesema itaunga mkono rufaa ya BBI inayotarajiwa kuwasilishwa na afisi ya mkuu wa sheria.
Wakikosoa uamuzi wa mahakama kuu na ule wa mahakama ya rufaa, viongozi hao walisema watafanya kila wawezalo kutimiza mapendekezo ya mpango wa BBI.
The High Court.
Siku kadhaa baada ya uamuzi wa mahakama ya rufani kuhusu mchakato wa BBI, wanaounga mkono mchakato huo wanasema watahakikisha unaendelea, huku wakikosoa maamuzi ya mahakama kuu na ile ya rufani.
To come.
Wenye viti wenza wa kamati kuu ya BBI ambao ni aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed wamesema watamuunga mkono mkuu wa sheria Paul Kihara Kariuki kwenye ombi lake la kupinga uamuzi huo katika mahakama ya juu.
We believe that the two lower courts failed to appreciate the delicate balance needed in resolving an issue like the one before us.
There are many contradictions in both the High Court and the Court of Appeal rulings that will create confusion and legal chaos if not settled with finality. The Attorney General will detail this in his appeal.
Hata hivyo, waliunga mkono baadhi ya maamuzi ya mahakama ya rufani ambayo walisema yalidhihirisha hatua muhimu katika masuala yaliyowasilishwa na mahakama kuu.
The affirmation of legality of BBI Task Force and BBI Steering Committee. Number two affirmation that the President has powers to establish ad hoc committee and bodies.
Wametoa hakikisho kwamba hawatachoka katika azma yao ya kuhakikisha ahadi za BBI zimetekelezwa.
If the lessons of the past are to be our guide, the BBI too will come to be realized if we fight hard enough and we are determined to fight hard enough.
Wakati huo huo, naibu rais William Ruto amesema hapasi kulaumiwa kwa kukwama kwa mchakato wa BBI. Naibu wa rais anasema shughuli hiyo haikuzingatia maoni ya Wakenya wengi yakiwemo maoni yake.
Niliwaambia kule Bomas, hii BBI iko na shida. Yale mambo yako ndani ya hapa BBI haipeleki Kenya mbele, inarudisha Kenya nyuma. Na yale yote niliwaambia ndio mahakama imewaambia, na ndio hiyo BBI imekwama. Sasa mimi najiuliza, kwani nilifanya makosa kusema ukweli?
Nikiripoti ya Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.